Endelea na uchambuzi wa magazeti.
Naona bora tuanze upya, tusiendelee, tuanze upya.
Tuanze upya, eh? Tusiendelee.
Kwa hali ilivyokuwa, lazima tuanze upya.
Inabidi tuanze upya. Naam.
Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni matajiri Yanga noma na Kopunovic akataa kuitoa Simba mbio za ligi kuu bara.
Naam.
Hii siyo Manchester United, iko katika ukurasa wa 24. Ngasa waomba radhi Simba, ukurasa wa 3. Na kuna habari hapa pia kuhusu, mbona umeng'aka?
Radhi ya nini? Kwani Ngasa kakosea nini Simba?
Kwa kuwafunga Mtibwa 2.
Tena kosa Mtibwa na Simba vipi tena?
Ligi kuu England leo Jumanne, Arsenal versus Leicester City, Hull City na Aston Villa, Sunderland na QPR.
Naam.
Kesho Jumatano,
Wazee wa draw.
Manchester United na Burnley, Southampton na West Ham na Stoke City watacheza na Man City, na Crystal Palace watapambana na Newcastle.
So Palace.
West Brom watapambana na Swansea.
Swansea. Ndio.
Twende ukurasa wa pili ambapo matajiri Yanga noma sana. Ni kwamba winga wa Yanga Mrisho Ngasa amekiri kwamba akiwa mkononi kwa Simba na Azam, klabu hizo zilitaka kumpa dili la maana, lakini Yanga wakaingilia kati na kufanikiwa kutibua kwa matajiri wao kupenyezea fungu ili atue Jangwani.
Hatari.
Hatari
Yanga wako vizuri. Wako vizuri Yanga.
Kwa fitna. Takwimu za ipe hayo ni yangu.
Wewe mzee wewe.
Hayo ni yangu, si aliandikwa.
Haya bana.
Takwimu za ibeba Yanga mbele ya wageni BDF Combine, na Kopunovic akataa kuitoa Simba ligi kuu.
Geni.
Mapunda, mimi mzee Kidiaba je?
Ni kama mimi mzee Kidiaba vipi?
Kidiaba je? Ngasa omba radhi.
Aha.
Mshambuliaji wa Yanga Mrisho Ngasa juzi Jumapili alifungia timu yake mabao mawili dhidi ya Mtibwa na kwenda kushangilia upande wanaokaa mashabiki wa Simba katika staili ambayo iliwashtua wengi.
Bwana samani. Nimewafunga Mtibwa. Hatari.
Barthez jamani, benchi noma. Huyu ni kipa wa Yanga Ali Musa Barthez, ametoa ya moyoni.
Benchi noma.
Kluivert Edgar Davids kukipiga Dar es Salaam ni habari ambayo tumeiona katika taarifa iliyosomwa na Aziza Sheki hapo awali.
Hiyo bado picha.
Na Cannavaro anasema tunashinda kwa taabu. Picha gani unayozungumzia hii hapa? Wachezaji wa African Sports ya Tanga wana kimanumanu wakifanya mazoezi yao hivi karibuni. Timu hiyo ilibakiza mechi mbili za ligi daraja la kwanza. Nafikiri tayari
Ishapanda daraja. Msimu ujao itacheza ligi kuu na
wameshapanda na msimu ujao, pamoja na Songea kule wamepanda maji maji.
Majimaji umeingia tena? Basi sasa ile mimi ndo timu yangu.
Wameingia jana, nimekuwa
Mbona mimi naama sana? Lakini ndo timu yangu kwa sababu nakumbuka wakati ule zamani nilikuwa nafuatilia Peter Tino. Nakumbuka Peter Tino anachezea Majimaji.
Ndiyo namkumbuka sana.
Ndio ujue mimi Majimaji yani long time.
Sana.
Pepe kwa mpamblio, piga cheki mpaka asubuhi. Nakwambia piga kanzu mimi na matobo yote lakini goals full.
Mambo ya nyuma ya pazia Azam FC. Ukiyataka jipatie kopi yako ya Mwana Sport.
Nimeyapitia pitia mimi hatari ya mambo ya nyuma pazia.
Nyuma ya pazia. Haya.
Unaambiwa kocha ingiliwi na meneja, na meneja mwingilii kocha. Kocha ni kocha, meneja ni meneja. Lakini mengine sasa kusoma mwe ndio unapata vizuri zaidi. Yani ile mambo sijui ya fitna huko mwingilia kazi huyu
Kweli lakini kweli.
Sasa ndio ameandika kwenye gazeti, mimi simsoma aliyoandika kwenye gazeti.
Basi. Sawa. Taabani nasema hii ndio habari iliyopo ukurasa wa mwisho wa Mwanaspoti. Yorke adai hii sio Manchester United.
Manchester United. Ni nini sasa? Sunderland.
Ndio hivyo. Huyu nani alikuwa Dwight Yorke nafikiri wanamzungumzia. Anasema maji amemfikia shingoni mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Dwight Yorke, na ameibwatukia timu yake hiyo akidai kuwa hii sio Manchester United anayoifahamu.
Ni kweli hata penzi nao wanaona hivyo hivyo.
Sio.
Sio Manchester United ile.
Ukizingatia Alex Ferguson alikuwepo hapo kwa miaka 20, zaidi 20, na lazima kutakuwa na tofauti kubwa.
Juzi tumemsikia tena nani yule nani Moyes anasema wachezaji wa Manchester walikuwa wazito yeah, kwamba kwa vibonge eti.
wakati wake, Sasa kwenda na kiboko tu.
Tuache, mimi nikifikiria tu Manchester kwa kweli moyo unaniuma.
Tunaachana na magazeti ya michezo ambapo kwa leo lilikuwa ni moja tu hili la Mwanaspoti, na tunakwenda moja kwa moja hadi kwenye Nipashe. Habari kuu hapa ni kwamba Watanzania 99 wataja kuficha mabilioni Uswizi.
Ripoti imetoka hiyo.
Ni za maofisa wa serikali, wanasiasa. Ni dola milioni 114 sawa na bilioni 199.
Inaitwa Swiss Leaks. Maana kuna WikiLeaks. Hii Swiss Leaks.
Sawa sawa.
Anaongoza Afrika
kwa itakuwa bila shaka ni Nigeria.
hiyo Wapi? Kenya.
Hapana.
Oho.
No.
I tell you my friend.
Sio Nigeria. Afrika Kusini basi.
Amna.
Haiwezekani. Haiwezekani nakwambia. Tutaisoma, iko ukurasa gani? Ukurasa wa 5 tutaiona. Mabomu ya rindima kuzima uvamizi kituo cha polisi. Matokeo ya mtihani kidato cha 4 ni Jumapili.
Tumbo joto.
Matumbo joto. Mtendaji achapwa kwa kuhamasisha maabara na lugha za magari, asema nini? Si haramu ya leo.
Dharau ya leo.
Dharau ya leo, heshima ya kesho.
Kibajaji.
Kibajaji. Waziri Chiza ajitwisha zigo la wamachinga. Kuna nukuu hapa inasema, duniani kote serikali haipingani na wafanyabiashara wadogo, ila inawainua na kuwajengea mazingira mazuri ya uwezeshaji ili kuinua kipato cha mlalahoi. JK kuongoza mazishi waliokufa kwa moto. Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kushiriki mazishi ya ndugu 6 waliofariki kwa kuteketea na moto mwishoni mwa wiki iliyopita eneo la Kipunguni jijini Dar es Salaam. Ushahidi wa video waanikwa kwa kesi ya Sheikh Ponda ni ukurasa wa 3 hiyo. Na mfumko wa bei wa shuka, polisi watumia mabomu dhidi ya Panya Road. Hebu jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke imesema kuwa juzi lilazimika kutumia mabomu kuwatawanya vijana wa kundi la uhalifu la Panya Road kabla ya kubainika kuwa wamejificha kwenye msitu wa Dona.